Wako hospitali wamelala. Leo uko hapa lakini wengine wanaomboleza, wana misiba, Bwana amewaita. Leo uko hapa lakini wengine hawana amani. Wewe ni nani? Mpe Mungu sadaka ya makofi kama kumwambia Bwana asante kwa afya, kwa uzima. Haijalishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Tumepewa kutafakari leo Mathayo 14:28-36. Mathayo 14:28-36. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 14 mstari ule wa 28 hadi wa 36, nami nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka katika mashua, akatembea juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, sema upepo, upepo, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda katika mashua, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya mashua wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa wagonjwa. Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu. Wote waliogusa wakaponywa kabisa. Amen. Tukae. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ameendelea kututunza, ameendelea kutulinda, tumeendelea kuona mkono wa Mungu. Mimi binafsi, yani namshangaa huyo Mungu. Siku kwa siku naendelea kutafakari ukuu wake, shindwa kumwelezea jinsi alivyo mwema kwangu. Ninaamini pia na kwako ni mwema. Tumepewa kutafakari mistari hii michache katika mlango huu wa 14 wa Injili hii ya Mathayo Mtakatifu. Injili hii ya Mathayo Mtakatifu imebeba mambo makubwa manne kama si matatu. Jambo la kwanza, kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 12 utasoma ukiwa nyumbani. Pale tunaona habari za kifo cha Yohana Mbatizaji. Na habari hizo zinazungumzwa hapo baada ya kuona kazi za Yesu zinafanyika, kwamba anafufua wafu, anaponya wagonjwa na kuwakirimu wale ambao walikuwa wanahitaji msaada wa kiroho na kimwili. Mfalme Herode anashangaa akijua ya kwamba yumkini huyu ni Yohana yule aliyekufa, na kwake yeye anaona kana kwamba ni mzimu. Anaona ni mzimu kwa sababu yeye ndiye aliyemuua Yohana Mbatizaji, na alimuua Yohana Mbatizaji kwa sababu hakutaka kukemewa dhambi yeye kama kiongozi. Akamchukua akamweka gerezani. Na Yohana Mbatizaji, Biblia inatuambia kwamba yeye alikuwa akiandaa njia ya Yesu Kristo. Injili yake ilikuwa ni injili ya moto, ilikuwa ni injili ya toba. Alikuwa akiwahamasisha watu watubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hakuogopa kukemea dhambi kwa mtu awaye yoyote. Na baada ya mfalme Herode Kumchukua Herodia, mke wa ndugu yake, mke wa kaka yake. Yohana akaenda kumkemea mfalme kwamba hili ulilolifanya sio, ni dhambi, unastahili hukumu. Herode hakupendezwa, na Herodia pia hakupendezwa, hali iliyomsababisha Herode kumweka Yohana Mbatizaji gerezani. Na Herodia alienda akiwa na mtoto mdogo aliyeitwa Salome, na binti yule wakati wa birthday mojawapo, sherehe kubwa ya kifalme, yule binti alicheza, akacheza, moyo wa Herode ukafurahi. Si mtoto wake wa kuzaa, lakini akafurahi na ile michezo aliyokuwa akicheza yule binti, binti wa ndugu yake. Akamwambia, sema lolote unalotaka nitakupa, hata nusu ya ufalme. Ndio maana tunasema ukiwa na furaha sana, jizuie kusema jambo lolote, jizuie kuahidi kitu, maana unaweza ukaahidi vitu vingine vikubwa. Mtoto mdogo tena binti, nusu ya ufalme anaupeleka wapi? Lakini sasa baada ya hizo fitina na figisu figisu zote, yule binti akakimbia kwa mama yake kwamba ameahidiwa jambo kubwa, afanyaje? Mama yake akamwambia, omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa sijui alitaka waende wakapike supu, sijui. Baada ya kuomba, mfalme aliahidi, ingawa jambo lililoombwa ni kubwa kulitegemea, lakini ikamlazimu kulitimiza. Tutaona katika ile mistari ya mwanzoni wa kwanza mpaka ule wa 12. Sasa Yesu anakuja anafanya kazi zinazofanana na marehemu Yohana. Herode anapoona na kusikia, anajaribu kufadhaika nafsi yake ya kwamba inawezekana ni Yohana Mbatizaji amefufuka, ndio anafanya kazi na huyu mtu. Inawezekana huu ni mzimu. Kwa lugha nyepesi alikuwa anaweweseka, yaani ile damu aliyoimwaga ya mtumishi wa Mungu asiye na hatia ilikuwa inamhukumu. Anajaribu kutafakari, lakini pamoja na mawazo hayo yote, Yesu Kristo aliendelea kufanya kazi ya Mungu kama ilivyoandikwa. Sasa kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 21 tunaona Yesu anaendelea kufanya kazi. Leo tunaongozwa na kichwa kinachosema Mungu hujishughulisha na maisha yetu. Yesu Kristo anajishughulisha na makutano. Ukisoma kuanzia mstari wa 13, Yesu Kristo alipoingia katika mji ule, mara tazama makutano wakamfuata makundi kwa makundi. Akaona mkutano mkubwa, akawatazama, akawahurumia, maana walihitaji uponyaji, maana walihitaji kukutana na Yesu, maana walihitaji msaada. Yesu alipowaona akawahurumia, akawahudumia. Alivyohudumia kutwa nzima, Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu anafundisha. Wale watu imefika jioni, wamechoka na njaa, maana hawana chakula wala cha kunywa, wako nyikani. Wametoka mahali ambapo si karibu na manyumba yao, wamechoka, wanahitaji chakula, wanahitaji kunywa, ingawa wasemi, lakini mwenye njaa utamuona amechoka, amelegea. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, sasa ni jioni, waruhusu hao watu waende wakajitafutie chakula, waende wakajitafutie chakula. Lakini si kwamba wale wanafunzi walikuwa wanawahurumia wale makutano, hapana. Na wao wenyewe walikuwa wanajihurumia. Kama makutano walikuwa hawajala, na wao pia walikuwa na njaa, hawajala, maana muda wa huduma hata kula huwezi kula. Wanawasemea makutano, lakini kinyume chake wanazungumza juu ya wao wenyewe pia. Waruhusu hao watu waende wakajitafutie, maana wakikaa hapa watakufa kwa njaa. Yesu akawatazama wa makutano akawahurumia, Yesu anawahurumia, anahurumia makutano, anawahurumia makutano. Katika kila kidogo ambacho kimepatikana pale, Yesu anachukua kile chombo ambacho kimebeba ile mikate na wale samaki, anaelekeza uso wake mbinguni kwa Baba na kubariki kile chakula. Vikapu vikajaa, watu wakala na kusaza. Akawaweka makundi makundi, watu wakala na kusaza, na vingine vikabaki vikapu 12, vyakula vimebaki. Nikiangalia hii habari huwa najipa moyo na kumpa jina Mungu kwamba Mungu ninayemtumikia, Mungu unayemtumikia, unayemwamini ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Ni Mungu wa mambo yasiyowezekana kwa wanasayansi. Ni Mungu wa mambo yasiyowezekana kwa wenye hekima ya ulimwengu huu. Ni Mungu wa mambo ambayo yako juu, ambayo hayachunguziki. Pale ambapo mwisho wetu unafika, yeye ndiyo anaanza kazi yake hapo. Ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Kwa mikate mitano na samaki wawili, wale watu ambao walikuwa na njaa wakala na kusaza. Baada ya hapo sasa, katika sura mstari wa 22 tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawalazimisha waondoke, maana imekuwa ni jioni, makutano hawataki kuondoka, wanafunzi wako pale na muda wa Yesu kukaa pale umefika, umekwisha. Sasa cha kufanya, anawaambia waondoke, wavuke ng'ambo, waondoke, watangulie, yeye wamwache amalizane na kuagana na makutano. Na baada ya kumalizana na makutano, wanafunzi wake wakiwa safarini kuelekea ng'ambo ya pili ya bahari, Yesu akaenda mlimani faragani kwenda kuomba, kwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza, kwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi iliyofanyika, lakini pia kwenda kuomba nguvu za Mungu. Haijaandikwa kama Yesu alikula, haijaandikwa. Lakini tunaambiwa kwamba Yesu alienda mlimani akaomba faragani, akimshukuru Mungu kwa mambo mbalimbali, yumkini akijiweka wakfu kwa ajili ya kazi inayofuata. Kwa upande wa wanafunzi, kwa walikuwa ni somo ya kwamba tusiangalie machache au mapungufu tunayoyaona, bali tumwangalie Mungu aliyetuita katika huduma hii. Kwamba tunapoangalia mapungufu hatutaweza kumwona Mungu, lakini tunapomwangalia Mungu tutaona akitujaza na akituvusha hata katika mapungufu, hata katika mambo yasiyowezekana. Wanafunzi wake wakaongezewa imani, wakaanza safari ya kuondoka, wakaondoka. Yesu akabaki mwenyewe. Biblia inatuambia ilipofika zamu ya 4, kwa wasomaji wa Biblia, kwa watafiti, zamu ya 4 ni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 hapo. Kwaya moja AIC Chang'ombe wameimba usiku wa manane, si ndio? Ni usiku mtulivu, kumetulia, ambapo watu tunamtafuta Bwana, ambapo watu tunavuta wingu, ambapo watu tunatamani kumuona Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu. Zamu ya 4. Safari haikuwa nyepesi. Wanafunzi wako peke yao kwenye chombo, chombo kinapigwa na upepo wa dhoruba. Kwa kama umewahi kusafiri kwenye maji utaelewa nini kitu ninasema. Tena kama umeshawahi kusafiri kama mimi kwenye zile boti ambazo ni za mbao, injini tu imefungwa, hakuna rada, alafu mnaenda mwendo mrefu zaidi ya masaa 6, hamjui mnakotoka wala mnakoelekea, ni nahodha peke yake ndo anajua. Alafu mnakutana na upepo, chombo kinasukwa, sio mashua ile yenye tanga. Sheku usafiri huo, nikasema Mungu, hukuniita kufa kifo cha maji, sirudi tena. Usiombe kukutana na dharuba baharini. Hata kama meli ni kubwa kiwango gani, dharuba inapopiga meli lazima izame. Usiombe kubishana na upepo.
Mungu ameniokoa katika hilo kwamba baharini ndiko anakoishi mapepo. Mimi hapana, siamini kama mapepo yanaishi baharini, siamini. Na kama mapepo yanaishi baharini, basi wavuvi wasingekuwa wanaenda kuvua, basi tusingekuwa tunasafiri kwenye maji. Hiyo ni imani. Na Biblia inasema imani ni kuwa na hakika, si ndio? Ukiamini hivyo, hiyo ni wewe mwenyewe na uthibitisho kweli utaupata. Maana kile ambacho kilichokujaza ndicho kinachokutoka, ndicho unachokiamini. Lakini mimi siamini. Na Yesu alipokemea yale mapepo kwa ule majeshi, aliamuru aende wapi? Kwa nguruwe. Na nguruwe akakimbilia wapi? Baharini. Kwa hiyo wanafunzi wakati wanaendelea kupambana na upepo, wanaendelea kupambana na hali yao, hofu kuu ya kufa imewatawala, mara wanaona kivuli. Hofu ikaendelea kujaa ndani yao, wakidhani ya kwamba ni pepo anawafuata, ni pepo ndiye aliyesababisha ile dhoruba iwapige, sasa anawafuata. Hofu imetanda kwenye nafsi zao, hofu imetanda kwenye mioyo yao, hawajui wanatokaje hapo. Baada ya kuwasogelea, Yesu anaona hofu iliyo ndani yao, anawaambia ni mimi, msiogope. Ni mimi, msiogope. Petro tunamwita mwenye kimbelembele, akasema kama ni wewe niamuru nije. Yaani kwamba anataka athibitishe kwamba ni wewe Bwana kweli, basi niamuru nije ulipo. Yesu akasema njoo. Petro akasema yes, nafasi ndio hii. Akashuka mguu wa kwanza, mguu wa pili, anaona kwake ni surprise kwamba hawajawahi kuona Yesu anatembea juu ya bahari ama juu ya maji, na hawajawahi kumwona yeyote akitembea juu ya maji. Sasa anaambiwa yeye njoo, na anashuka, anaanza kupiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, anamsogelea Yesu. Upepo ule wa kisulisuli ukapiga kwa aina yake. Badala ya kumtazama Yesu akatazama upepo. Alipotazama upepo akaanza kuzama, anaanza kupiga mayowe, ewe Yesu niokoe, ninazama. Yesu akamwambia, ewe mwenye imani haba. Akamshika mkono akamnyanyua wakiwa bado kwenye maji. Yaani alivyonyanyuliwa, upepo sio kwamba ulikoma, uliendelea kupiga upepo na dharuba iliendelea, lakini kwa sababu alikuwa na Yesu hakuzama, akaendelea kupiga hatua na kuelekea kwenye chombo. Bwana asifiwe. Na walipoingia kwenye chombo, Biblia inatuambia upepo ukakoma. Ilikuwa kama filamu fulani hivi. Wanafunzi walipoona yale wakasujudu, wakaona kwamba huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mtu wa tofauti. Upepo hajaukemea, hajaukemea, ameingia tu kwenye chombo, upepo ukaacha kupuliza. Wakasujudu, wakamwona kweli ni Mungu, kweli wako na Mungu ambaye hata upepo hata mawimbi yanatii na kuogopa mbele zake. Wakaona kwamba ni mtu wa kawaida, lakini Yesu akawahurumia kwa sababu wamekuwa naye kwa muda wote, wamekuwa naye kwa nyakati zote. Lakini upepo, mwambie jirani yako upepo, mwambie upepo. Ndugu yangu, unaweza ukawa na imani ya 100%, lakini ukapita kwenye upepo wa mbisho, ukaacha kumwangalia Yesu, ukaanza kutazama upepo. Na ukitazama upepo, ukiruhusu kutazama upepo, lazima utazama. Lazima utazama kwa sababu ya upepo. Upepo hujawahi kumwacha mtu salama. Upepo hujawahi kumwacha mtu akiwa na amani. Upepo hujawahi kumwacha mtu akiwa na furaha. Upepo. Unapitia upepo aina gani? Unapitia upepo aina gani? Na lengo la Yesu ili kuweza kuimarisha imani ya wale wanafunzi kwamba katika utumishi wao, katika huduma yao, waendelee kumtazama Yesu na wala si kutazama majaribu. Lakini pia waweze kujitegemea wenyewe kwamba itafika wakati hawatakuwa na Yesu, wasimame kwa miguu yao wakimtazama Yesu. Wasitazame upepo utakaowakabili, wasitazame dharuba zitakazowapiga mahali popote pale, bali wasimame na kumtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia upepo wa namna Tazama nani? Wengi wetu leo tuko hapa, lakini tunapita kwenye majaribu makubwa, badala ya kumtazama Mungu tunatazama jaribu. Lakini tunasema kwamba tunamwamini Mungu. Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Tumaini lako liko wapi? Msaada wako uko wapi? Je, Mungu wako amelala? Yesu ameenda likizo? Kwa nini unatazama jaribu unalopitia badala ya kumtazama Mungu? Kwa nini unatazama ulevi wa mume wako badala ya kumtazama Mungu? Kwa nini unatazama uzinzi wa mwenzi wako badala ya kumtazama Mungu? Kwa nini unatazama mateso ya watoto wako badala ya kumtazama Mungu? Unapitia upepo gani? Kwa nini unamtazama yule ambaye unaamini kwamba huyu ni mtesi wangu ofisini, kwenye biashara ni mpinzani wangu, hataki maendeleo yangu, yaani yuko tayari nife? Kwa nini unamtazama yeye kuliko kumtazama Mungu? Upepo gani unaopitia? Upepo gani unaopitia? Je, ni taarifa za magonjwa ulionayo? Je, ni kukatishwa tamaa kwa ndugu jamaa na marafiki juu ya hali ulionayo? Je, ni hali ngumu ya kiuchumi unayoipitia? Ni upepo gani unaopitia? Mungu akupe neema kusimama kwa uaminifu. Na unaposimama kwa uaminifu na kumwambia Mungu niokoe, Mungu yuko tayari kukusikia na kukuokoa. Kama aliweza kumshika mkono Petro na akasimama naye katika jaribu, hakika hata wewe pia utavuka katika jina la Yesu. Jambo kubwa la msingi, muite Yesu katika pito unalopita, upite na Yesu. Si kwamba ni mtumishi wa Mungu sipiti, hapana. Ninapita tena, ninapita vizuri sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Naomba nikwambie jambo moja kidogo tu, alafu mambo mengine tutaonana kwenye Evening Glory. Mwaka 2015 nilipata operation. Baada ya miezi mitatu minne, eneo lile ambalo walikuwa wamepasua nikaa nahisi maumivu makali. Nikaendelea kujikaza na nimepata operation kipindi ambacho nimepata uhamisho kwenda kuhubiri Injili visiwani Mafia. Nimeenda Mafia nikiwa na mshono, kidonda bado kibichi, wametoa tu nyuzi, nimeenda. Baada ya miezi mitatu minne mitano, maumivu yakaniendelea. Nikishika hivi naona kama vile kuna sindano iko ndani maeneo inatoboa kwenye ngozi. Nikafadhaika sana. Hakuna kule hospitali ambayo ilikuwa na ultrasound kwa kipindi kile, sasa hivi wameendelea. Nikarudi Dar es Salaam. Operation ya kwanza nilifanyia Kibaha. Karudi Dar es Salaam, nikaenda Regency. Wakaangalia kwenye ultrasound wakasema kwenye huu mshono kuna zile nyuzi ambazo zile nyuzi za ndani zinazopotea. Kuna nyuzi kama tatu sehemu tofauti tofauti, hazijaisha, hazijapotea. Cha kufanya hapa ni kukupasua tena tutoe zile nyuzi. Nikawaambia sawa. Nikaingia theater, wakapasua, wakatoa nyuzi. Wakanikabidhi nyuzi zangu. Nikaondoka. Baada ya wiki nikarudi, wakatoa nyuzi za juu. Baada ya wiki moja nikapanda ndege kurudi Mafia. 2016 mwanzoni. Nasema tu haraka haraka, tutaonana kwenye Evening Glory. 2016 mwanzoni, kwenye mwezi wa pili mwanzoni, napigiwa simu, kijana wangu, mtoto wangu ambaye alikuwa yuko shule amepata ajali ya jicho, mwenzie amempiga manati. Wakajua kwamba labda ni mchanga umeingia kwenye jicho, ile manati labda imepita pembeni, kumbe manati imeenda imelenga pale pale kwenye mboni ya jicho. Mtoto akapoteza fahamu, kamkimbiza kwenye zahanati ya shule, wakamfanyia dressing, maji yanamiminika, wanajua labda ni machozi, kumbe kitu kimeshaisha tayari. Wamekaa naye siku tatu, ya nne hali mbaya, wakamkimbiza rufaa Tumbi. Wamefika Tumbi, wanaangalia jicho, wanasema hili jicho haliwezekani mpaka Muhimbili. Ndo wanapiga simu kwa wazazi, Pigiwa simu na mshono bado haujapona, siwezi kutoka. Mamangu akaniambia naomba ubaki, mimi nitahangaika. Mama akaanza kuhangaika, anajiandaa kwenda Tumbi, anaambiwa tuko kwenye ambulance tunamkimbiza Muhimbili, tukutane Muhimbili. Bi mkubwa akawahi kafika Muhimbili. Amefika Muhimbili akisubiri mtoto aje. Ambulance inaingia pale emergency, kijana anashushwa kwenye vile vitanda vyao vile vya hospitali. Wanamtazama jicho, wanasema bibi, hili jicho ni la kutoa, kwa sababu likibaki litaathiri na hili lingine nalo pia litabidi litolewe. Akasema ngoja nimpigie mama yake. Akapiga simu, nikamwambia mama, mtoto hatolewi jicho. Mungu akutupa mtoto chongo, hatolewi jicho. Waambie kama wameshindwa basi. Wakasema kama mnakaidi nyinyi walokole ni wabishi sana, ondokeni na huyu mtoto na tusiwaone hapa. Kwa hiyo bi mkubwa akabeba mjukuu wake nyumbani. Kesho yake CCBRT. Wanafika CCBRT, wanamuingiza kwenye vipimo, wanamwambia bibi, hili jicho ni la kutoa, kwa sababu hata hili lingine limeshageuka ambalo ni zima, atazami straight, liko upande kabisa, kwamba mishipa inaendelea kuathiri na hili lingine, kwa hiyo pia litatakiwa kutolewa. Ananipigia simu, nikamwambia mama, msimamo ni huo huo, atolewe mtu jicho, rudisha mtoto nyumbani. Tuna Mungu asiyeshindwa. Madaktari wanashindwa, sisi tuna Mungu asiyeshindwa. Yule daktari akamwambia bibi, kama umeng'ang'ania kuondoka na huyu mtoto, tusije tukakuona tena hapa hospitali, utajua mwenyewe pa kufanya. Akaondoka na mtoto nyumbani. Tukaanza kudumu magotini. Hatukumtafuta mtume wala nabii, tulidili na madhabahu kwamba hapo ndipo penye majibu. Ndani ya miezi mitatu lile jicho liko upande kabisa, ili lingine limeshafunga na kunywea limeshanywea, linatakiwa litoke. Tumeweka msimamo na Mungu. Tulichomwambia Mungu, wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Kama Lazaro alikuwa kaburini akinuka, kwa nini mtoto wetu hajaanza kunuka ushindwe? Kama yule mama alitokwa na damu miaka 12, kwa nini mtoto wetu ashindwe? Tukaanza kumpatia reference ya mambo ambayo Mungu aliyafanya, haijalishi alifanya zamani hizi za kwenye Biblia, kwamba Mungu huyu tunayemwamini alifanya kule, hata kwetu anaweza kufanya. Baada ya miezi 6 tukasikia habari mtoto yuko nyumbani. Kuna hospitali moja hivi Mnazi Mmoja, nendeni. Wanatibiwa viongozi wa huko juu, viongozi wakuu, nendeni. Akapelekwa mtoto. Kufika pale wakamwambia bibi, hili jicho ni la kutoa, hatuwezi kufanya chochote. Muhimbili la kutoa, CCBRT la kutoa, na hapa la kutoa. Kaambia Mungu, jicho litatoka, tunaondoka. Ukitaka kumtoa mtoe mwenyewe. Yaani kwamba asubuhi tuamke tuone jicho halipo, lakini sisi hatuko tayari. Anatoka nje ya geti, kama hospitali ni nje ya geti, baba mmoja amekaa pale kama mlinzi, anamwambia bibi, mbona umeingia na sura nyingine, unatoka na sura nyingine, una tatizo gani? Mnanielewa eh? Akamwambia mjukuu wangu jicho lake limeshindikana, linatakiwa litolewe. Akamtazama alafu akatabasamu, akamwambia sasa ngoja nikwambie mamangu, hebu jaribuni Dodoma Mvumi, mkishindwa hapo basi. Wakati huo mtoto aliyesababisha hayo madhara ni mtoto wa rafiki yangu kabisa kabisa, kwamba familia nayo pia inasikitika na sisi tunasikitika. Wao wanasikitika kwa mawili, kwa mtoto, lakini sasa ule urafiki kwamba je, tutauendeleza au inakuwaje? Tulipokuwa twende Dodoma, bi mkubwa akasema nitaenda, ngoja niende nikajaribu. Ile familia wakaandaa milioni 2 wakampa mama, na mimi na mume wangu tukajipiga piga milioni 1, kaondoka na milioni 3 Dodoma. Amefika Mvumi Hospital, anakutana na madaktari bingwa toka Kenya, wanaangalia jicho linalotakiwa kutolewa, wanasema mbona mishipa yake iko hai? Hawa kina nani wanaosema ili jicho litolewe? Mbona mishipa iko hai ya huyu mtoto? Hili jicho bovu na hili lingine mbona liko vizuri? Hapa ni lenzi tu, tukimwekea lenzi tu mambo Wakaandika pale, wameenda kule dirishani, tunajua mamilioni, haikuzidi hata 300,000. Ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Ni Mungu wa mambo magumu. Ni Mungu wa vitu ambavyo kibinadamu huwezi. Mtoto amekaa siku ya kwanza, ya pili wanamtoa, anasema naona mawingu. Mpaka leo kijana wangu yuko chuo cha utalii, ukimwangalia ni handsome kweli kweli, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kweli kabisa, kwa akili za kibinadamu madaktari wataalamu wanasema hili haliwezekani. Ni kweli kabisa, umepewa taarifa ya kwamba ugonjwa wako wewe una kansa, kama ni tezi dume, kama ni kansa ya matiti ama kansa ya kizazi, haiwezekani, mwisho wako ni kufa. Ni kweli kabisa, umeambiwa hili tatizo lako la mgongo hautapona, ni la kwako. Ni kweli kabisa, umeambiwa hii pressure ni ya kwako, hautapona. Ni kweli kabisa, umeambiwa vidonda vya tumbo vimekula mpaka utumbo, hautapona. Ni kweli kabisa, umeambiwa hii kazi wewe kutokana na hili hautarudi kazini, mpendwa. Ni kweli umeambiwa kabisa wewe huna akili, wewe sio wa kufaulu, wewe ni wa kufeli. Ni kweli kabisa umekatwa tamaa, lakini yuko Mungu wa mambo yasiyowezekana. Yuko Mungu ambaye anapasua bahari. Yupo Mungu ambaye anafanya njia pasipo na njia. Huyu ni Mungu ninayemtumikia mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Usiangalie upepo, mtazame Mungu. Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa mambo magumu, ni Mungu wa mambo yasiyowezekana, ni Mungu ambaye yuko juu ya wenye hekima, ya wenye akili, ya wataalamu wote. Yeye akisema sasa inawezekana, inawezekana. Simama na kusema kwamba haiwezekani. Simama kwa miguu yako miwili, mtazame Mungu. Usitazame upepo unaopitia, usitazame jaribu unalopitia. Hakika Mungu atakusaidia. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Pito unalopitia, Yesu anasema ni mimi, usiogope. Usiangalie mlima ulionao, usiangalie jaribu ulilonalo, mtazame Yesu Kristo peke yake anayesema usiogope. Tena kama unaona jaribu ni kubwa, maana inafika wakati hata kuomba huwezi. Angalia wenzio huku walishika pindo tu, walishika pindo la Yesu na wakapokea uponyaji na wakapokea ushindi. Wewe ni nani? Mtumaini Mungu, utakuwa hai tangu sasa na hata milele. Amen.